Wow, our viewers wherever you're watching us from, this is Anthony na hapa ni King's Love Ministry Nairobi kwa mtumishi wa Mungu Apostle Meshack Kiilu. Maybe unajiuliza kanisa hili la mtumishi wa Mungu liko wapi? Tuko sehemu ya Mlolongo stage near 3D stage on your way to Mariakani Hospital, 200 meters from the hospital. That's where you find this mega church whereby Apostle Meshack Kiilu is always here on Wednesday for the deliverance service starting from 9 a.m. and as well on Sunday starting from 7:30. That's when we have the minister service, and from 10 kusonga masaa hadi ya saa 8 hivi, hapa ndipo mtumishi wa Mungu Apostle Meshack Kiilu unampata hapa akiombea watu any kind of disease, any kind of deliverance. This is the place to be. This is a short service review. Welcome on board. Tusikie siku ya leo tumebarikiwa na nani kufika hapa, ametoka wapi, amekuja na nani na mambo kama hiyo. Karibia karibia hapa dadi kwanza. Karibu sana. Kwa majina tunakuita nani?
Asante. Kwa majina ni Paulo Nzomo.
Paul Nzomo, umetoka mbali wapi?
Naishi pande ya Tafo Mavemba.
Tafom. Aha.
Yeah.
Tafom ni huko hivyo chini huko mbele ya signature hapo hivyo.
Huko ukielekea River huko huko.
Okay, wow. Ndio mara ya kwanza kuwa hapa, umeshakuwa hapa siku nyingine?
Niliwahi kuwa hapa siku nyingine.
Okay.
Yeah.
Lakini siku ya leo umekuja na nani ama nani amekuelekeza huko?
Huyo best yangu mmeona nimekaa na yeye hapo.
Okay.
Tunaishi area moja.
Okay.
Na ndio nilimuona jioni nikamwambia leo nataka niende pale mahali.
Yes. Kule wali tulienda ile time.
Kule mahali tulienda ile time kuna venye niliona.
Yes.
Yeah.
Ukafika siku ya leo.
Nikafika siku ya leo.
Maybe ukikuja ulikuwa unatarajia nini kwa ibada siku ya leo?
Nilikuwa natarajia mahubiri mema venye nimesikia, na hata hivyo nilikuwa na ngoja nione kama shida yangu inaweza onekana, labda itatuliwa kwa njia moja ama ingine, na kusema kweli imeonekana.
Yes. Aha. Imeonekana Apostle amekuita akakuombea.
Ameniita na akaniambia shida yenye exactly nilikuwa nayo.
Yes. Hiyo tu ndio ikaguswa.
Kabisa akagusa exactly. Na hata venye alisema ile jina nimekuja kukumbuka alikuwa anasema nani.
Oh, ukiwa kanisani huko bado umejua ni nani alikuwa anaeleza.
Kwa hivyo ya
Lakini kuna jina amekutajia, saa hii after ibada ndio umejua ni nani.
nikakuja kujua ni nani na ile kitu amesema, nikajaribu kufuatilia nikaona iko na ukweli kabisa ndani yake.
Aha. Yes. Aha.
Yeah.
Wow. Na maybe jambo lingine ambalo tungependa kujua kwa sababu ya ibada ya siku ya leo.
Yeah.
After Apostle amekuombea, umesikia ibada imekuwa aje kwako?
Nimesikia bado imekuwa mzuri kabisa, hata nikawa hata niko na morale ya kuja na kuisikia siku, kukuja tena na kuisikia siku baada ya ingine.
Aha. Ya kukuja tena. Aha, yes. Na maybe kwa mtu ambaye anakutazama hapo unaweza mwambia aje, because wewe mwenyewe umesikia hiyo mvuto ama umesikia the kind of experience ya ibada ya siku ya leo. Unaweza mwambia aje kuhusu mahali hapa mtu ambaye hajafika hapa?
Mtu mwenye hajawahi fika hapa naweza mwambia ajaribu kabisa venye iwezekanavyo kuja afike, hata yeye asikuwe tu anasikia hii kanisa inaitwa, experience yeye mwenyewe bila kuambiwa, ajionee, asikie na aone ukweli wa Mungu.
Aha. Aha. Yes. Akuja experience. Yes. Aha. Na Apostle Meshack Kiilu na yeye unaweza mwambiaje, because mtumishi wa Mungu Apostle Meshack Kiilu umesema prophetic amekutajia jina, saa hii ndio umekumbuka after ibada.
Yeah.
Unaweza mwambiaje kwa sababu ya hiyo anga hiyo ya unabii hivyo?
Yeah, naweza mwambia abarikiwe sana na Mungu azidi kumtumia tu hiyo njia anamtumia, kwa maana kusema kweli, ilisemekana manabii wa ukweli utawajua, uongo utawajua.
Yes. Aha. Amen. Aha. Yes. Aha.
Sasa huyu mimi hatujuani, hana simu yangu, lakini amejua chenye kiko ndani yangu, amejua kabisa na akataja kabisa, kumaanisha ni nabii wa ukweli.
Aha. Aha. Amejua shida yako kabisa. Wow. Amen.
Amen.
Wow, thank you so much, Paul.
Yeah.
Karibu sana mahali hapa siku ingine.
Asante.
Kidogo tu microphone alafu utapitia hapa hivi tu. Wow. Yeah, thank you. Well, our viewers wherever you have been watching us from, that has been a special live broadcast hapa kwa mtumishi wa Mungu Apostle Meshack Kiilu, and this is Anthony, your host, signing out for now, live from King's Love Ministry in Nairobi, Kenya, the city of divine assignment. Bye bye.